Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ali, tunaizungumzia Young Africa. Hongereni kwanza, tumeona mwenendo wenu mzuri zaidi katika michezo ya kimataifa, lakini sasa hivi kinachoangaziwa mbele ni mchezo wa ligi kuu. Wenyewe mnasema kama Yanga hajacheza msimamo hauwezi kuchangamka. Mnatuambiaje sasa Kagera Sugar wanasubiri kule Bukoba?
Sio tu msimamo, kama Young Africans Sports Club hajacheza, maana yake hakuna kitu cha maana wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla imekiona kwenye ligi. Ni mpaka Yanga acheze ndiko ambako watu wanaweza kuanza kuchambua sasa ligi vizuri, kuchambua mpira vizuri. Mechi nyingi zilizochezwa hapa hazichambuliki. Mechi nyingi za hapa hazichambuliki, ni mechi ambazo ni piga ni kupige, watu wengine wanacheza, wachezaji wamezuiwa, watu wengine wachezaji wao hawajui wako wapi, ni piga ni kupige. Mechi ambayo hata wachambuzi watakaa kwenye vipindi vyao waanze kuchambua vizuri, mechi ambayo Afrika itaweza kuelezea ubora wa ligi ilipo sasa hivi ni mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera. Na sio kwa sababu ya Kagera, ni kwa sababu bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans atakuwepo dimbani siku hiyo. Ndio siku ambayo bodi ya ligi wanaweza kupost sasa kwamba ligi kuu imerudi, na watu kutoka Misri, kutoka Algeria, kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wakalike kwa wingi, kwa sababu wameona mpira unaofanana na ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar Young Africans tunakwenda sasa kupeleka uchambuzi kwenye vipindi vya michezo, lakini pia tunakwenda kupeleka habari kubwa ya ligi kuu ya Tanzania bara Afrika nzima.
Lakini unakubali kwamba ni moja kati ya viwanja ambavyo vinawapa tabu sana Yanga?
Sahihi kabisa. Mwaka jana pale tulishindwa kupata ushindi, na hatukushindwa kwa sababu tulikuwa wadhaifu, tulishindwa kwa sababu Kagera pia walikuwa wako vizuri sana. Msimu huu Kagera wenyewe wanaweza wasiongee mbele za watu, lakini naamini walipo huko hawalali, hawanywi, hawafanyi chochote wakiwaza Young Africans. Wana walimu wazuri, lakini ukifikiria nani ataanza kwenye kosi ya Young Africans, appetite yote inakata. Yaani ukiwa kama kocha wa Kagera Sugar alafu Yanga wanaambiwa wanapanda ndege wanakuja, ukifikiria kama ataanza Baleke au ataanza Dube, ataanza Mzize au ataanza Musonda, ataanza Chama au ataanza Azizi, ataanza Duke au ataanza Pacome, tayari appetite ya chakula inakutoka. Kwa hiyo nafahamu shida wanayoipitia Kagera Sugar, na tuwaambie sisi kama Young Africans tunakuja kwa ajili ya kutafuta pointi zetu tatu za kwanza za ligi, na inshallah tutapambana tuweze kuzipata.
Sawa. Hali baada ya kucheza michezo ya kimataifa ile, pengine mlitumia energy kubwa sababu mmepata magoli mengi kweli kweli. Unakwenda kucheza ligi kuu ambayo iko tofauti kabisa na michuano ya kimataifa. Hali ya wachezaji ama kikosi chako kwa ujumla ikoje?
Wachezaji wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ndogo ya Kwasi ya Tola yao ambaye anaendelea vizuri. Tulikuwa na injury ndogo ya Farid Musa ambaye anaendelea vizuri. Sisi hatukutumia energy kubwa kumfunga Vital'O goli 10. Kama unasema kimahesabu kiwango cha energy tulichotumia basi hakizidi 5%. Ni ndogo mno ya energy ambayo tuko nayo sisi msimu huu tumeitumia kumfunga Vital'O. Tumetumia 5% tu ya nguvu tulizokuwa nazo. Asilimia zinavyozidi kwenda mbele na mpinzani ndio zinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wajitokeze kwa wingi uwanja wa Kaitaba, tutakwenda kufanya kitu kizuri kwa ajili yao na kwa ajili ya ligi kwa ujumla.
Ambao
Msemaji ya rais alisema kwamba kutokana na idadi ya magoli mlikuwa mkishinda katika msimu uliopita, mechi zenu zilikuwa ngumu, mlikuwa mnakamiwa sana. Kwenye msimu huu ambao unaenda kuanza dhidi ya Kagera, mnaiona hiyo kwa kile mlichokifanya kwenye ngao pamoja na kwenye Champions League?
Baada ya kauli hiyo, rais akaendelea kusema kwamba tumesajili pia wachezaji wengine bora, kwa hiyo tunakiongezea nguvu kikosi chetu. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukitaka kuzuia, yani usifungwe kama walivyokuwa wanafanya Vita, tunazo option nyingine kutoka kwenye miguu ya Chama, option nyingine kutoka kwenye miguu ya Dube, ambao tukichangana na option zetu za kina Aziz, kina Pacome, kina Max, wewe utafungua tu she. Hakuna duka litafungwa msimu huu Yanga tusipate bidhaa yetu. Bidhaa kubwa ni pointi 3 na hakuna duka litafungwa sisi tusipate hiyo bidhaa. Tutahakikisha tunakuja kwa ubora mkubwa, uwezo mkubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Kweli Last season watu walikuwa hawaji kucheza na Yanga kwa ajili ya kushinda, walikuwa wanakuja kucheza na Yanga kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli.
Okay.
Ukifungwa 3, ukifungwa 2 inakuwa sherehe. Na msimu huu pia tumeiona kuna watu walikuwa kucheza na Yanga baada ya kufungwa 1 wakaandaa kitchen party cha kujipongeza kufunga goli 1 na Young African.
Yule yule.
Kwa hiyo tunafahamu kadri timu inavyozidi kuwa bora, timu inavyozidi kuwa kubwa, changamoto za timu ndogo kutaka kutokufungwa nyingi inakuwa kubwa. Lakini Kagera hawapo kwenye huo mstari wa timu ndogo. Wako kwenye mstari wa timu nzuri, timu kubwa, timu ndogo iko hapa Dar es Salaam, na tulivyoishona moja ikafanya sherehe ya kusherehekea kufungwa 1-0. Kagera hawapo.
Unaposema kwamba ni timu ndogo ambayo mmeishona, wenyewe mechi mbili na magoli 7 na wamesema hawana mpango wa kushuka kileleni pale.
Mechi ya kwanza wamelalamika watu vibali hamna.
Okay.
Mechi ya pili wamelalamika watu vibali hamna. Hakuna ligi, ndio maana nikawaambia wenzako ligi haikuanza. Ndio maana hizo mechi haziwezi kuchambulika. Ligi ikija kuanza vizuri, pakitimia vizuri, kila mtu na wachezaji wake, ipo siku pale Mwenge watu wataomba msaada, wapiga debe waingie wawasaidie. Ipo siku pale Mwenge pale, ipo siku watu wataomba msaada kwa wapiga debe waingie pale waje kuwasaidia. Ngoja ligi ichanganye, kila mtu mchezaji wake aweze kumtumia, alafu mtakuja kuamini maneno yangu.
Walionao hawatoshi.
Ipo siku. Shaka nimekwambia hizo timu unacheza na hiyo timu. Mmoja alalamika wachezaji 7 hamna. Mwingine wachezaji 8 wamezuiwa. Kwa sisi ambao tunajua football tunaelewa. Na tunaelewa vizuri. Na nawaambia ligi inavyochanganya vizuri hapa. Ipo siku pale Mwenge pale kuna timu itaomba msaada wa wapiga debe waingie waokoe. Ipo siku.
Ndio maana nakuuliza wewe, unajua football ambao wako nao hawatoshi, sababu kuna mijitu kama Ateba ipo pale haijacheza bado.
Si tuliwaona kwa Mkapa shekhe?
Ateba hukumuona.
Tuliwaona kwa Mkapa. Wakapigwa moja wakaenda kufanya sherehe.
Seka la wa
Tuliwaona, yani sio watu wapya, ni watu wale wale, watu ambao tumeshawazoea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kipya hapo. Ligi inakwenda kuonekana ubora wake, na nyie wote mtapata content nyingi baada ya mechi ya Yanga na Kagera. Hapa katikati hapa mnalazimisha lazimisha, mnataka kuzungumzisha vitu vizuri, lakini haviingii kwenye trend kwa sababu hamna quality mnayoiona.
Naomba jiji
Mnakwenda kwenye mechi, yes, mnakwenda kwenye mechi. Wewe imagine watu wanamaliza mechi, kesho yake watu wanaamka na mjadala labda wa kujadili yuko wapi labda Baleke, yani Baleke achezi. Kuna ligi inaendelea, unaelewa, Boka haonekani, wachambuzi wanakosa content kwenye ligi toka ligi imeanza.
Shada Kiboka
Watu wanashuhudia piga ni kupige nyingi, magoli mengi yanakuwa ni ya vichwa vichwa tu, yani haeleweki eleweki. Kwa hiyo mmekosa content.
wanasema 5G kama inawanyemelea na wao.
Niwaambie ndugu zangu, mechi ya Yanga na Kagera mtapata vitu vingi vya kuandika na kuvichambua kwa sababu ubora utakwenda kuonekana siku hiyo.
Semaji imekumbwa kwa namna moja yoyote Azam na Coastal Union kutokuwepo, kutotolewa, wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi imeniuma sana kwa Coastal Union. Imeniuma sana kwa sababu no, ni ukweli kwa sababu Coastal wametolewa kwenye michuano hii wakiwa wamefungwa 3 away, wameshindwa kupata ushindi hapa nyumbani. Nafasi hii ya 4 mara zote imekuwa ikitupa changamoto. Azam huyu shida yake ni ya muda mrefu ambayo sio sisi, sio nyie, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kuwasaidia. Lakini hii nafasi ya 4 hii ambayo timu zinapambana tupeleke timu 4, ni Namungo peke yake nafikiri ndo aliweza kudumbukia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo nafikiri kama taifa, na nani mwingine?
Biashara akashindwa kusafiri.
Na Biashara ingia makundi?
Mara.
We, Biashara kuingia makundi. Alicheza mechi moja hapa akashindwa kusafiri.
Akashindwa kusafiri, akafungiwa.
Mechi iliyofuatia akatolewa akafungiwa. Kwa hiyo hizi timu 4 zinazokwenda kule, tuanze kama taifa kuangalia sasa zinakwendaje kutuwakilisha. Ila kwa Azam Football Club nilisema siku hii, narudia kusema tena, unafiki usinipeleke motoni. Nimefurahi kweli kweli na nimesikia raha, na leo nimekutana na huyu bwana mdogo Ibwe hapa, nimemuuliza ilikuwaje, amekuwa mkali. Sielewi.
Alimelikia
Amekuwa mkali kwa sababu walisafiri watu 60. Yaani imagine taifa limetuma watu 60, wameshindwa kuzuia goli wasifunge. Watu 60. Yaani watu 60 kwamba wangeweza kupanga vikosi hata vinne wakazuia goli moja tu wasifungwe, wameshindwa. Lakini walivyokwenda siku wanasafiri walipiga picha karibia 1000.
akapost.
Aliyenyoa panki alionekana, aliyeweka super black alionekana. Kwenye kurudi wamerudi kama tunaenda kuzika. Yaani kimya. Nashangaa tu posta inayofuatia mechi ya ligi.
Wewe umekutana naye tu hapa leo. Umekutana naye tu hapa leo.
Nimekutana naye hapa, msharudi?
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama wamerudi.
Wallahi nilikuwa sijui kama msharudi. Na bwana msharudi, anambia tumerudi, kwa nini kuhusu nini? Ah basi, usitumie hasira kaka, tuendelee na maisha mengine.
Unataka kufuta
Lakini unaamini mfupa mgumu ule kwa Azam APR?
Azam kimsingi Azam Football Club wana timu nzuri, Lakini wana shida yao ambayo ni Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwasaidia. Yaani tuwaache kama walivyo, na mimi ningetamani sana kuwasaidia sana, na natamani sana kuna kitu niwaambie ambacho kwa akili yangu naamini pale ndio kinakuwa tatizo, lakini nitafanya mawasiliano. Siwezi kuzungumza na Ibwe hilo jambo kwa sababu ni kubwa kuliko uwezo wake. Siwezi kuzungumza na Zaka, of course ni kubwa mno kuliko kipara chake. Kuna watu naweza kuzungumza nao nikawaambia shida ni hii, jaribuni kuitest. Ni shida ya kimpira kidogo kuitazama.
Au waje darasani kama kuja Mazembe, Pamba,
Ehe, kama watakuja tutawaambia.
Mtawaambia.
Jangwani, mnawakaribisha.
Bado kauli yenu hamuifuti ya kwamba mtaingia makundi peke yenu, kabaki Simba tu.
Hii haijafutika ndugu zangu waandishi wa habari, na ninairudia leo kwa confidence kubwa kabisa, na mtakuja kuwa mashuhuda nyie. Msimu huu wa 24 25 kwenye michuano ya CAF, timu pekee ya Tanzania itakayoonekana makundi ni Young Africans Sports Club. Bas, makundi ya timu nyingine ni hayo ya vikoba, sijui makundi ya harusi, makundi ya nini, ndio wanaweza kudumbukia wengine, ila makundi ya mashindano ya CAF anakwenda Young Africans Sports Club peke yake msimu huu.
Kwa Simba anafungwa na Al Hilal.
Hii sio kauli ya kuwa na mashaka nayo, ni kauli ya mtu anayejua mpira na nina uhakika nayo.
Licha ya mtelezo wa Libya.
Na baada ya mechi moja tu nyie mtakuja kusema Ali alisema. Mechi mtakuja kusema
Mbona kama mnawasahau CBE wa kwenu, mnaongelea Al Hilal Tripoli wa kwao.
Yanga, Sheikh, Yanga level iliyofika sasa hivi ikaumizwe kichwa na wanafunzi wa chuo. Sisi tunaumiza kichwa Al Ahly, tunaumiza kichwa. Hebu sikilizeni bwana, sisi msimu huu au CB hii sijui CB gani huko walipo ndio wanatakiwa waiwaze Yanga, yaani vichwa viume.
Commercial Bank of Ethiopia.
Sisi tunawaza kufika mbali, tuje tu tuumize kichwa na huyu, tutatoka hapa tutakwenda Ethiopia, tutamkanda pale pale Ethiopia, tutakuja hapa tutakuja kumshona kummaliza. Yaani Yanga imefika sasa hivi ndugu zanguni, hizo level za hizi timu hizi ndogo ndogo kutishia nazo tushavuka. Huwezi kutishia Yanga na vitimu vidogo vidogo hivyo. Yanga ishavuka hizo level shehe wangu, tuko mbali mno.
Sawa. Sawa sawa. Kwa kumalizia bado nataka bado na Ahmed ya Quran.
Nimemuomba mufti, nimeomba mufti hapa na ametudokeza kwamba muda huo utakuwepo, na nimshukuru sana mufti kwa kukubali ombi langu. Tarehe 31, unajua Qur'ani haipo kama Sabasaba.
Yeah.
Yaani kwa sababu unajua Qur'an ukafanya kama wanavyofanya wale wanyama pale Sabasaba.
Maonyesho.
Nataka tukafanye shindano. Mimi, Ahmed na Ibwe tufanye shindano la kuhifadhi Qur'an pale. Sheikh alete aya, mtu amalizie. Alete aya, amalizie. Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Ibwe kasharuka asema Ahmed katuacha mbali.
Hataki.
Kataja kasema Ahmed katuacha mbali.
Ibwe sasa hajui, Ibwe hajui vitu.
Wewe bado unataka kukubali? Okay.
Ahmed amekuja leo pale ameandika vitu. Nyewe mjaona, mimi nilikuwa nimekaa pale mbele nimeona karatasi toka mwanzo. Naambia mbona umeandika Kiarabu kingi?
Kwa maana usiku hajalala vile alikuwa anaandika.
Hajalala. Mimi mkuniona pale mwanzo. Naambia shehe, mbona karatasi yako ina Viarabu vingi? Na nina uhakika kaandikiwa na mtu. Kwa hiyo siku alikuwa anakariri.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unaelewa kilichoandikwa kwenye ile karatasi.
Ndio maana nikamuuliza nini hii, akaniambia nimekuja hapa tulieni. Kumbe lengo lake akiojiwa anasoma anatoa moja, akiojiwa anasoma. Sasa ili kumaliza mzi wa fitina, twende mahala ambapo karatasi itakuwa hazipo, peni itakuwa haipo, utakaa kwenye kiti chako, ustadhi pale, wewe umepewa yako mic, unapewa, unaendelea.
Okay.
Basi uhifadhi wa Qur'an.
Uhifadhi wa Qur'an. Sio kusoma.
Yaani sio kusoma ushavuka hizo ni level za kina nani?
Na Mama Samia anaangalia.
Anaangalia rais wa nchi, unakaa pale unaulizwa. Hamna karatasi wala hamna mufti pale kukutumia pembeni. Mwenyewe ndio nataka twende pale.
Ahmed kasema usiulilie moto kaka.
Unafanya hapa namna anachokijua. Mimi namjua Ahmed kuliko nyinyi wote hapa. Namjua vizuri shehe, namjua vizuri.
Sasa.
Shida nini? Kumbe kajipanga. Kama nikifika tu baada bismillah aya ya kwanza nipige.
Kwamba nitoka usiku hiyo kasoma.
Toka usiku nikipiga nipige.
Okay.
Nikaambia sasa huyu sitaki kushindana naye hapa. Acha niombe shindano la wazi ili Afrika ikaone na Rais Samia aone nani kijana ambaye Qur'ani ipo kwenye kifua chake. Si Qur'ani shekhe, tumeisoma muda mrefu, ipo hapa kwenye kifua vyetu.
Mmetulia tu.
Tumetulia.
Kwa namna
Sleeping giant.
Umeelewa?
ile Qurani inakaa kweli.
Kwa namna gani?
Uchambuzi wa makameramani.
Sleeping giant nyinyi.
Yaani Qur'ani ikishakaa kifuani unakuwa unajiamini, huna haja ya kutembea na vikaratasi unasoma soma. Ikishakaa hapa popote, na ndio maana na confidence ya kuomba shindano pale kwa Mkapa, aje kama anajiamini, aje kwa Mkapa tusome.
Natiririka.
Kila la heri.
Asante.